Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Babu Bidabida Online TV, usisahau kulike, kucomment, kushare na kusubscribe channel hii ili mradi wa kwanza kupata masomo yangu kila leo ninavyotoa. Okay, mti huu unauona hapa unaitwa mtutukanga. Mtutukanga ama mfunguo, una majina mengi sana, au mlangamia. Una majina kwa kutegemea na sehemu ulipo. Na mti huu unaota juu ya miti mwenzake, yani unatanda. Hizi kamba kamba unazoziona hapa, hizi hapa ninazozishika, ndio unaitwa mtutukanga au mlangamia. Kwa hiyo una majina mengi sana kwa kutegemea na kabila na sehemu uliopo. Scientific name sijajua unaitwaje, lakini leo tupo katika namna ya kutibu tatizo la kukojoa kitandani. Iwe mwanaume, iwe mwanamke, iwe mtoto, iwe mkubwa, ukiwa na tatizo la kukojoa kitandani, basi hii ndio tiba yake, hususani kwa wewe kikojozi. Aidha kibofu chako kimelegea, unaingiwa na pepo na jinamizi na kadhalika. Cha kufanya, chuma haya majani, yavute haya majani. Ukishayavuta haya majani, yatwange vizuri kabisa, tengeneza juisi. Ukishatengeneza juisi, juisi hiyo tumia kunywa, weka kwenye friji kama kawaida ili isiharibike. Tumia kunywa asubuhi na jioni, asubuhi na jioni. Tatizo la kukojoa litakata kabisa kwa muda wa siku 7 mpaka 14. Hakikisha mwanafunzi wangu dawa hii unaitumia vizuri kwa huyo mtoto. Kama ni mtoto nusu kikombe, kama ni mtu mzima kikombe kimoja cha hii juisi. Yanapatikana polini haya majani. Usisite kunifollow katika mitandao yangu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter, natumia Babu Bidabida. Asante sana, nashukuru.